Yesu asifiwe. Muda umekwenda na nilikuwa nahitaji nisimame kama dakika 30 tu mahali hapa. Nitakwenda haraka kwa ajili ya ujumbe huu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusalimiane namna tena kwa mara nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Karibuni katika ibada siku ya leo, ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Leo tunapenda kuangalia somo moja linalosema jinsi ya kufanikiwa kifedha. Ili ufanikiwe fedha, lazima ufanye kazi kwa bidii. Fedha haziji kwa muujiza kwamba Mungu ataziteremsha kutoka juu. Inakulazimu ufanye kazi kwa bidii. Ndiyo itifaki ya Mungu, anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Fedha ni kitu cha thamani sana katika maisha ya binadamu. Fedha ni jibu la kila kitu hapa duniani. Ukitaka chochote lazima uwe na fedha. Fedha itakupeleka popote utakapo na utaishi mahali popote kwa maisha yoyote unayotaka ukiwa na fedha. Kuna wengine wanapenda starehe kweli. Wanasema, mchungaji, mimi nataka ndoa yangu nifunge wakati ndege inaruka. Ndege inaruka inafika usawa wakati ndio msajili anasajili ndoa yake. Hiyo yote ni kiburi cha fedha. Sema amen. Lakini si sawa lakini. Yaani hataki huku chini wakamuonaona, anataka ndege inaporuka ndoa yake inasajiliwa. Hiyo ni fedha. Fedha itakupa maendeleo pamoja na heshima tele hapa duniani. Ili upate fedha lazima ufanye kazi kwa bidii. Na ukifanya kazi kwa bidii, fedha itakuwa juu yako. Naomba msomaji wangu unisomee Zaburi sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Mwingine atafungua Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Asante. Zaburi 1:3, Biblia inasemaje?
Asema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu hichi cha David kinatuambia kwamba mtu mwenye fedha anafananishwa na mti uliyepandwa pembezoni mwa kijito cha maji, wala majani yake hayapukutiki. Mti ule unanawili, mti ule unapendeza, mti ule unakuwa kijani, maana uko pembezoni mwa mto, unapata chakula kwa wakati wake. Na ndivyo mtu aliyebarikiwa. Utamuona tu uso wake utajua kwamba huyu ana fedha. Utamuona tembea yake utajua hakika huyu Mungu amembariki. Na Mungu itifaki yake ni kuwabariki watakatifu, ni kuwabariki watu wake ili awainue wawe nuru katika dunia hii. Hata watu wa dunia wanapokuja kukopa awakopeshe na kisha wasahau. Bwana Yesu atusaidie. Fedha itakupa heshima ukifanya kazi. Fedha itakupa maendeleo. Fedha utajenga nyumba. Fedha itakuinua. Fanya kazi kwa bidii uliopo ofisini, iheshimu kazi yako. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema hapa kazi tu. Yaani unapofanya kazi ndipo unapata fedha. Baba, unapolima kwa bidii, unapofanya biashara kwa bidii. Wakati naelekea nafunga safari yangu naenda Mpanda, utakuta kuna maduka mawili yako hapo. Huwa saa 12 tunapita na gari, ameshafungua kapanga vitu nje. Mpaka nashangaa huyu mtu ameamka saa ngapi? Nikajifunza kwamba huyu ni mtafutaji, ana uchungu, akuja Majimoto kwa ajili ya kuja kuspendi tu, kutembea tembea, amekuja kufanya kazi. Na mtu anayefanya kazi kwa bidii, hakika Mungu anaangalia nia yake ya ndani, na akishaiona nia yake yeye Mungu umbariki mtu huyo. Hebu tuangalie Hagai 2 Mstari wa 8.
Nitasoma Hagai 2 mstari wa 8, nasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Asante sana. Mwingine atafungua Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa 6. Huyu nabii Hagai anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kumbe vitu vyote vya thamani ni mali ya Mungu, naye Mungu mpa mtu yoyote amtakaye na ampendeleaye, yeye umbariki. Bwana apewe sifa. Lakini inakulazimu ufanye kazi kwa bidii. Akina baba wenzangu waliooa, mama unaweza kumwambia usiku sina hela, lakini asubuhi akakudai hela matumizi. Asubuhi tu unaamka anasema nipe hela ya matumizi, na ni wajibu wake kuomba hela ya matumizi ili sasa upate chai, breakfast, si ndio? Sasa we baba usipofanya kazi, wewe mvivu mvivu, utabakia unapinduka pinduka kitandani, usinisumbue. Amka kafanye kazi. Ukiwa na fedha watoto wako watakuwa vizuri, utawapeleka watoto wako shule, utajenga nyumba, utaishi maisha mazuri. Fedha ni ya thamani sana, lakini inapatikana kwa kutafuta kwa bidii. Waimbaji leo wanashuti, au wameanza sijui juma ngapi huko, sijui juzi kushuti. Ile ni fedha inatoka, na ile kushuti bila kama wafanyi kazi hawatakuwa na fedha, hawatakuwa na maendeleo. Kwa hiyo kufanya kazi ni kwa muhimu sana kwako wewe Mkristo. Tena mfanyakazi huwa hachagui kazi. Kuna vijana wanachagua kazi. Mimi kazi ya kusukuma toroli siwezi. Sasa unaweza kazi gani? Kazi ni kazi inayokupa maendeleo, inayokuingizia fedha. Fanya kazi wewe kijana. Fyatua tofali utapata fedha. Kata kuni utapata fedha. Lima mashamba utapata fedha. Fanya biashara utafanya fedha, utapata fedha. Wacha kuchagua kazi. Unapochagua kazi ndipo unapokuwa mzurulaji. Unapochagua kazi ndipo unakuwa mzembe. Hata unaingia tamaa na kuvunja maduka ya watu. Fanya kazi. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Na tena anasema mtu mwenye fedha atakayepata fedha atafananishwa sawa na mti uliyepandwa kando kando ya mto, alafu kisha ule mti ukamea, utaonekana umenawiri. Mungu anahitaji akubariki, abariki kazi ya mikono yako. Hebu soma Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa 6.
Nitasoma.
Mwingine afungue Luka 12:32 hadi 34.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi.
Inatosha.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamwambia Musa. Biblia inasema Bwana kanena na Musa akawaambia awaambie wana wa Israeli kwamba wamtolee sadaka, na kisha aipokee mikononi mwao dhahabu, fedha, vitu vya thamani. Ni kwa nini Mungu anaamua kusema hivi? Anahitaji awabariki, anahitaji awainue, maana kazi ya Mungu haiwezi kwenda mbele pasipokuwa na fedha. Huwezi ukatoa sadaka kama una fedha. Huwezi ukatoa rambirambi kama una fedha. Huwezi kuwasaidia watu waliyepata mafuriko kama una fedha. Kama una fedha, vitu vyote vinakwenda sawia, sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Mpe Bwana utukufu. Tumefanya changizo asilimia kubwa la kanisa letu la Pentekoste kwa ajili ya kusapoti maono ya Askofu Mkuu Stephen Mlenga na pia kuwasaidia walioathirika kwa mafuriko na mambo mbalimbali. Na ndio hii katibu anaendelea kuitangaza, fanya kazi utoe fedha. Wengine wanahama dini eti kwa shilingi 10,000 kumsaidia wale watu waliyepata mafuriko, kuwasaidia wale watu waliyepata janga. Unaamua kuhama dini, wewe una moyo wa upendo kweli?
Saidia. Sasa hivi tunasema kwamba wengine mvua imeshakata, maji yanatoka chemchem kutoka chini tu. Sijui ni Mwanza pale nimeona, sijui sehemu gani. Maji yanatoka chini yanakwenda hata kwa wananchi. Mvua iliyonyesha ilikuwa ni kubwa sana, na kati ya watu hao wengi wameathirika. Ni jukumu letu sisi wa Pentekoste kuwasaidia, kuwasapoti, kuwapelekea mahema, kuwapelekea nguo za kuvaa, kuwapelekea ngano, kuwapelekea mchele, kuwapelekea hiki na kile. Sasa leo naambiwa unakunja mgongo, unakunja uso, unachukia, maana wewe hufanyi kazi, ni mvivu, na kama unafanya kazi ni mchoyo. Basi kwani hutaki kuwasaidia wenzio? Wenzako wamepata majanga ya maafa, wenzako pa kulala wana wanalala mashuleni. Leo na kauli mbiu inakuja, tuwasaidie ndugu zetu. Sasa hivi fedha zilizotangulia wameanza kugawiwa. Wanaoangalia TV wanaona sawa zinafanya kazi. Wa Roma, wa Anglican, wa Lutheran, wengi taasisi mbalimbali wanawasaidia. Lakini hela yako wewe ulioikawiza, tunazidi kusema hebu ilete hiyo 10,000, unazidi kufanya moyo wako mgumu. Na Bwana anakuangalia na Mungu amekubariki. Ndugu zako kule wamepata majanga, kwa nini usiwasaidie? Kazi ya fedha ni mojawapo hii. Usikie ili utende sawasawa na mapenzi yake Mungu. Ndiyo Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli walete sadaka zao, utazipokea mikononi mwako, na kazi zitakazofanya ni 1, 2, 3. Bwana Yesu apewe sifa. Luka 12 mstari wa 33 hadi 34, Biblia inasemaje?
Nitasoma 2 mstari wa 33 hadi 34 nasema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu.
Ngine afungue.
34 Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wenu.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaona Yesu Kristo anasema viuzeni mlivyo navyo, kisha mje mumtolee Bwana sadaka. Mimi naona ni wakati muafaka sasa ambao sasa tuuze tulivyo navyo tumtolee Bwana kwa ajili ya kuwasapoti ndugu zetu, kuwasapoti ndugu zetu waliopata majanga huko Rufiji, Mwanza, sijui sehemu gani. Mvua zilikuwa kubwa kwetu huku, ilikuwa ni neema, sijui kwa ajili ya mito mingi sijui, lakini janga hili lingetokea huku, ili bonde wangekimbia, wa Shinyanga wangechapa raba kwenda Shinyanga, wa Ufipo wangepata huko, sijui wa Mbeya, wa Kigoma wangekimbia. Lakini Mungu akajua sisi, akatupendelea. Na kama Bwana ametupendelea, kwa nini tusipeleke sadaka zetu tukawasaidia ndugu zetu? Yaani ukiuza ulichokuwa nacho wasaidie. Mwaka ule tuliuza suruali zetu, tulitoa nguo zetu, tukawapelekea ndugu zetu wa Burundi, na walizipokea kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa amani. Wakasema, watu wa Katavi, Mungu awabariki kwa sadaka zenu. Ni maono ya viongozi wetu. Hebu sikia sasa hata kufanya hivi, maana ukifanya kazi utafanikiwa fedha, na ukipata fedha utamtolea Mungu. Mungu anahitaji fedha kwa ajili ya kazi yake. Mungu anahitaji fedha kwa ajili ya kuwasaidia wajane na waliyepatwa maafa mbalimbali. Mungu anahitaji fedha. Ona jana ndugu yetu huyu ametangulia. Wachungaji wanahitajika waende sasa hapo Mishamo kwa ajili ya kwenda kumzika, na pia wabebe rambirambi zao. Kila kanisa la mahali lipeleke 50,000. Sasa kama una fedha utakimbia, na baada ya ibada tutazikusanya fedha hiyo. Baada ya ibada tutakusanya, na leo mambo ni mengi, tutakusanya mifuko ya simenti. Leo tutafanya kwa ajili ya kumalizia mahali hapa. Mimi naomba usinipe pesa kubwa, 2,000 tu kwa kila mmoja aliyekuwa hapa. Naamini tutafanya kazi nzuri. Sema amen. Tukipata mifuko miwili mitatu, kazi ya Mungu itasonga mbele. Tukipata shilingi ngapi, tunawasapoti wengine pia, na pia vile vile tunawasaidia wale waliyepatwa na misiba. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie kitabu kile cha Methali 28 mstari wa 19 hadi 20.
Biblia inasema, Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Biblia inasisitiza alimaye shamba lake atapata chakula cha kumtosha. Sijafanya research pale chini, nasema afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Sijajua ni upuuzi gani, sijui ni usingizi, sijui ni uzurulaji, sijui ni nini pale afuataye mambo ya upuuzi, sijui ni umbea umbea. Maana hata wambea wafanyagi kazi ni kuzunguka nyumba hii kwenda nyumba ile. Sasa Biblia inasema utapata umaskini wa kukutosha. Pambana mwanangu, fanya kazi. Na ukifanya kazi, watumishi wa Mungu wanakuombea na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usifanye uzembe. Fedha inapatikana kwa gharama. Fedha inapatikana kwa kufanya kazi. Usiwe mvivu, mikono yako isilegee. Kuna vijana kazi hawapendi kabisa. Akishika jembe hapa na hapa, mikono imelegea na lala, unakuta tumbo liko wazi tu. Lakini mletee sinia ya viazi hapo, atafyeka fyu. Ukimuuliza anasema hii ni kalama yangu mtumishi wa Mungu. Sasa kalama yako bila kula, bila kufanya kazi. Kama ni kalama, fanya kazi. Hii kalama ya kula tuiache. Fanya kazi, baadaye utaishi kama mfalme. Hacha kuzurula, hacha kukimbia huku na kule. Kazi itakayoonekana machoni pako ifanye. Sukuma toroli, huza michicha, huza vitunguu, fanya biashara, huwa mjasiriamali, utaona Mungu anakubariki. Usiwe mtu wa kung'ang'ania kukaa kuanzia asubuhi. Wewe ni mtu wa kutembelea washirika, utafikiri na wewe Bwana amekuita kwa kazi hiyo. Aliyeitwa kwa kazi hiyo mwachie yeye, fanya kazi kwa bidii. Mwingine asubuhi ameshafunga tai, kaweka na mjusi hapa tayari, yeye odi odi, bado mmelala mpaka saa hizi. Kazi yako hiyo. Fanya kazi. Bwana amekuitia ufanye kazi kwa bidii. Hiyo kazi ya kutembelea washirika, na washirika wakipata matatizo mpigieni simu mchungaji wenu, mchungaji awaambie halmashauri, watakuja kuomba na kufanya lolote kwa ajili ya maisha yako. Vijana kama wanazurura wanakuja kwako asubuhi, usiwape kikombe cha chai, mwambie kafanye kazi mpendwa. Kapige debe huko stendi utapata hela. Unakula cha juu shilingi 2000 pale. Siku zimekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukifanya kazi na wewe uliyeajiriwa, usiwe mkorofi, mtukutu, mtu mwenye kiburi katika ofisi yako. Uwe mnyenyekevu na mtiifu. Bwana anakwenda kukuinua na kukubariki. Mwambie Bwana akupe roho ya utiifu na unyenyekevu. Bwana amekuweka kwa mpango uliokuwa kamili ili uifanye kazi ya Mungu vizuri na uwasaidie watumishi wa Mungu, uwasapoti kwa mambo mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anapenda fedha. Mungu wetu anapenda fedha. Tuangalie Matendo 5 mstari wa kwanza na wa 10 uone Mungu anavyopenda fedha.
Tasoma kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Soma.
Asema, lakini mtu mmoja jina lake Anania, mmoja pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Inatosha, tumalizia. Bwana Yesu atusaidie. Habari za Anania na Safira unazijua vizuri. Anania na Safira walikuwa watumishi wa Mungu, washirika kama ulivyo wewe. Wakauza kiwanja chao kwa thamani ya juu, wakatumia hila, wakaleta shilingi 10,000 mbele za Bwana, na kiwanja kile wameuza milioni 3. Ni mfano. Alafu wakaleta hiyo 10,000. Milioni 3 itakiwa lete shilingi ngapi sijui? 300,000. Na 300,000 kuleta wakaona ni issue.
Na kwa nini unasema uongo? Hiki ulichokileta ni halali? Akasema ndiyo. Kumbe Roho wa Mungu alikuwa pale wanapofanya biashara ile. Roho wa Mungu aliwaona. Akasema kwa uongo huu vijana watakuchukua na kukupeleka huko malaloni kwa sababu umesema uongo. Yule baba akaanguka na akafa. Akaja naye mke wake vivyo hivyo, akakiri maneno hayo hayo aliyosema mume wake. Kuna watu wanafanana kwa uongo, mume na mke wakipatana ni waongo kweli. Mungu atusaidie sana. Mke wako anadaiwa, mume wako anadaiwa, baba fulani yupo, hayupo tangu jana misafiri, kumbe yumo ndani. Na Roho Mtakatifu anajua kwamba huyo alikopa na amekwepa deni na amejificha ndani. Sema yuko ndani, wamuite wamalize hilo tatizo. Ukificha, Roho Mtakatifu hapendi. Sema yuko ndani. Kwa nini unamtetea? Si alikopa kwa raha zake? Au kwa kuwa mlikula wote chips na mayai? Haya, endelea kumtetea. Lakini Roho Mtakatifu akasema, hakika umesema uongo. Angalia miguu hii, waliyechukua mume wako vijana wameenda kumzika, na wewe watakwenda kuchukua, naye akaanguka akafa. Unaona jinsi gani Roho wa Bwana anavyosimamia uaminifu. Unaona jinsi gani Roho wa Bwana asivyopenda uongo. Unaona jinsi gani Roho wa Bwana anayependezwa na kweli. Wale watu wakafa. Hebu simamia kweli, sema kweli kila inapoitwa leo. Na kama mtu una deni, mimi nasema dawa ya deni ni kulipa, sio kukimbia. Dawa ya deni ni kulipa, si kusema nakemea kwa jina la Yesu asahau. Huwa hawasahau, ila tu wanaachiliaga tu kwa kuwa umemsumbua muda mrefu. Lakini kusahau, Ulikwenda kwa raha yako. Utakuta wengine kwa kuwa ni wavivu kufanya kazi, akikopa duka hili anahamia duka lingine, na lile anahamia lile lingine. Mpaka wanasema walokole wa sasa hivi ni hatari, ni vichomi. Wakikuona tu wanakuogopa kwa ajili ya kukopa na kukwepa deni. Fanya kazi, lipa deni hilo. Fanya kazi, rudisha fedha kwa mhitaji, na Mungu atakuwezesha, atabariki kazi zako, naye atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Malaki 3 mstari wa 10 na 11. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na 11.
Soma katika jina la Bwana. Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwagawieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Inatosha. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema leteni zaka kamili, yani kamili kwa kile ulichokipata kinachomwangukia Bwana leta. Wewe ni mwalimu unapata 350,000, shilingi ngapi ya Bwana? 35. Leta kwa Bwana. Mfanyakazi leta kwa Bwana, ili Bwana chakula kiwemo nyumbani mwake, na Mungu anakwenda kukubariki na kukuinua. Wacha ule ujanja ujanja. Unasema ujanja ujanja. Mwingine anasema mimi niliokokea Kenya, kifungu langu tapeleka Kenya. Huo ni ujanja ujanja. Lakini ukipata shida unasaidiwa na watu wa maji moto. Fungu lako la 10 peleka katika madhabahu ile inayokulea na kukutunza. Sema amen. Sema amen. Anakotaka alikotoka, je, mtumishi wa Mungu wa mahali hapa ataishije? Mimi huwa najiuliza, nasema mtu huyo hana upendo na mchungaji wake. Wala sijisumbui juu ya mtu huyo. Najua kilichopungua kwake ni upendo haupo. Na mtu wa namna hii ukimsogeza utakuta anamsema vibaya. Na mtu kama anamsema vibaya mchungaji wake atatoa sehemu ya 10. Mtu wa namna hii atamwombea. Mtu wa namna hii hawezi akasema vizuri. Hebu tupone kanisa, tuwe waaminifu kwa hilo. Kwa hiyo unapofanya kazi Mungu anakwenda kukubariki. Unapofanya kazi Mungu anakwenda kukuinua. Unapofanya kazi Wa 7.
Mstari wa 7 neno la Bwana linasema, Ayubu 35 mstari wa 7 anasema, ikiwa u mwenye haki wampa kitu gani?
Ayubu.
Au yeye hupokea nini mkononi mwako?
Asante sana. Maneno haya yameleta ukwasi kidogo. Anasema ukiwa wewe ni mwenye haki, unampa nini Bwana wako? Unampa nini Mungu wako? Ikiwa wewe ni mwenye haki. Biblia inasemaje pale? Ikiwa,
Anasema B,
soma turudia tena pale.
anasema ikiwa u mwenye haki wampa kitu gani?
Mwenye haki wampa nini? Ehe.
Au yeye hupokea nini mkononi mwako?
Haleluya. Yeye atapokea nini mikononi mwako? Atashindwa kupokea chochote kwako kwa sababu wewe una kitu, wewe hufanyi kazi, wewe ni mzurulaji, wewe si mtu mzuri. Fanya kazi kwa bidii upate fedha za kumtolea Bwana. Sema amen. Fanya kazi kwa bidii. Na Mungu ametuweka ili tule sadaka. Wengine wanauliza sadaka zetu zinakwenda wapi? Tunakula. Tukishakula tunakuombea. Tukishiba tunamwaga baraka. Sema amen. Sema amen. Sasa unauliza zinakwenda wapi? Ujuaji miaka 15 huko kanisani, ujuaji zinakwenda wapi? Ujuaji tu. Wajemeni. Asante sana. Ubarikiwe sana. Huyu bwana anasapoti huduma yangu. Mungu akubariki sana. Hebu leta zaka, leta sadaka ili tule tukubariki, ili tukunyanyue mikononi mwa Mungu. Umuone Mungu akikubariki, umuone Mungu akitenda kazi. Anasema ule mstari B unanipa hope kidogo kwamba umekuja na kitu gani mikononi mwako ili upate kumpa Bwana. Unajua unapotoa sadaka, Anania alificha sadaka, Mungu akamwadhibu. Na kila mmoja anabarikiwa kutokana na madhabahu anayeisimamia. Madhabahu hii ikitamka baraka kwako unapokea baraka. Madhabahu hii ikitamka uponyaji kwako unapokea uponyaji. Lazima wewe kama Mkristo hujihoji unapokuja kanisani unakuja na kitu gani ili Mungu apate kukubariki. Pointi yangu, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi, usichague kazi. Fanya kazi, beba magunia. Fanya kazi, uza michicha. Fanya kazi, fanya biashara ndogo ndogo. Fanya kazi, uone Mungu atakavyokubariki. Uone Mungu atakavyokuinua. Mungu anapendezwa na mchapakazi. Hata Adamu wa kwanza alikabidhiwa bustani ailinde na kuitunza, na kisha Mungu apate kumbariki. Wewe ni nani usiyependa kufanya kazi? Wewe ni nani unayependa kuzurula? Wewe ni nani? Mungu apendezwe na mtu wa namna hiyo. Mkono wako ukaze, ufanye kazi kwa bidii. Mungu anahitaji akubariki kwa nyakati za jioni. Mungu anahitaji akubariki kwa nyakati hizi. Leo hiyo akisikia tunanunua gari la mchungaji, na wenyewe wamezidi kila kitu mchungaji. Na wewe nenda kachunge sasa na tutakununulia. Sema amen. Sema amen. Mwambie Mungu akupeleke shambani mwa Bwana, tutakununulia gari. Sio unasema kila kitu mchungaji. Hiyo ni roho mbaya inayotaka kukuingia, wala sio roho itokayo kwa Bwana. Tatizo ni uvivu. Mungu akubariki kijana. Fanya kazi kwa bidii. Wacha kuzurula zurula. Ili upate mke mzuri, fanya kazi. Una 500,000, njoo kwangu na mimi nitakushika mkono. Najua wewe ni mfanya kazi. Sio unakuja kwangu, baba mchungaji, nataka kuoa, hata senti 5 una. Unamuolea mchungaji, unaoa wa kwako. Mwisho utakuja kwangu niambie na matumizi mchungaji ananiambia na sukari anataka. Allah, fanya kazi wewe. Fanya kazi, nunua shuka, sio unanyang'anyana nguo na Mwingine atashuka na shindwa kunani kununua. Mungu akubariki sana. Haleluya. Fanya kazi, mikono yako isilegee. Na mikono yako ikiwa shupavu, utamwona Mungu anavyokubariki. Utamwona Mungu anavyokuinua. Oh, barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Fanya kazi kijana. Unapofanya kazi kwa bidii, unakuja kwa baba mchungaji, baba mchungaji anakutia moyo. Hakika huyu ni mchapakazi, kanisa tumsaidieni, kanisa tumuinue, maana huyu ni mchapakazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Oh, barikiwe sana, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Vijana wanaofanya kazi wanajua umuhimu wa kazi. Oh, barikiwe sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Ukifanya kazi unagusa mboni ya Mungu sasa. Anakuona unavyotiririka jasho, anakuona unavyosimama kwenye neno lake. Mtu unatembea hata shuka hauna. Wakati wa kulala unanyang'anya kanga ya mama yako kajifunike. Gorofa linafanya kazi kweli? Hata ninyi mabinti fanyeni kazi.
Kazi hapo hapo.
Na mabinti wengine ni wavivu vile vile. Utamwona amejiparua kweli ukafikiri ni yeye, kumbe nguo zote za mama yake. Fanya kazi. Utakuta nyumbani mikono nalegeza, umsaidii mama kufanya kazi, kufagia uwanja hujui, kuosha vyombo hujui, kufagia nyumba hujui, ni kiburi tu. Naye ni Mungu atamfunulia mtu mwenye kiburi kama wewe. Hebu funguka mikono yako, ichangamke kufanya kazi, uwe na heshima na taadhima. Utaona hodi zinagongwa, utaona mama shikamoo zinapishana pale mlangoni, ujue vijana wameona kitu. Unapofanya kazi kwa bidii, baraka za Mungu zinakuja juu yako. Haleluya. Mungu awabariki sana.